Jonathan Sowah kwa namna ambavyo nimemfuatilia kwa msimu huu ambao umeisha, amekuwa msaada mkubwa kwa Singida Black Star, lakini pia nafikiri ni magoli 13 ameweka kambani kwa maana ya msimu mzima, lakini pia ametoa msaada wa kuweza kupatikana magoli mengine. Kwa hiyo unajua sasa hivi kuna kitu ambacho pengine tunapaswa kufahamu kwenye dirisha hili la usajili. Jambo lenyewe ni kwamba aina ya wachezaji ambao pengine hawana kwenye bei hawako juu sana na wanaweza akakusaidia, ni wachezaji ambao ni adimu, yaani kwamba Jonathan Sowah kwa biashara ambayo nafikiri imefanyika kati ya Singida na Simba si yani, ni biashara ambayo haijatumia fedha nyingi sana kwa namna ambavyo naitazama. Kuna biashara zingine zinafanyika ni ya fedha nyingi, lakini huna uhakika kama hata idadi hiyo ya magoli ambayo tunaizungumza magoli 13 mchezaji ni ngumu kufikia. Kwa mfano safari hii kwa upande wa Simba kulikuwa na Budo, kuna Mukwala, kuna Ateba kwa safu ya mbele, kuna Jean Charles Ahoua. Of course wamesajiliwa, lakini ukimtoa Jean Charles Ahoua hao wengine hawaja, of course wamefunga funga magoli, lakini kuna vitu vina miss. Kwa mfano kama Budo inaonekana kama vile si type ya Simba, kwa maana ya kwamba leo anacheza vizuri, kesho mambo sio mazuri. Hata Ateba anacheza vizuri mechi hii, mechi ijayo hayuko vizuri. Sowah ameonekana ni msaada mkubwa kwa Singida Black Star. Na kwa nini ni msaada mkubwa sana? Kikosi cha Singida Black Star sio classic hivyo sana ukikompare na hizi timu kubwa, lakini Sowah ukimchukua ukamhamishia Simba afu ukakutanisha na mastaa wengine, maana yake unakwenda kutengeneza kitu kizuri kwa maana ya kwenda kuonyesha mchango wake wa asilimia 100. Kwa hiyo niseme ni sajili ambayo inavutia, lakini kwa namna ambavyo sajili imefanyika si kelele nyingi sana. Mapema tu Singida wamedeclare kwamba wamefanya biashara na Simba, japo Simba hawakutaka kuweka hadharani moja kwa moja, lakini Singida wamekubali. Maana yake hiyo ni dili ambalo limekubalika na biashara imefanyika vizuri, tofauti na wachezaji ambao wanakuja kwenye hizi timu kubwa, humjui vizuri, wengine miezi 6 hawajacheza, bado wanatumia hela nyingi sana, lakini pia hata mishahara na mambo mengine huna uhakika. Sowah anafahamika kwa namna ambavyo ameisaidia timu yake ya Singida Black Star, lakini pia nafikiri kwa upande wa Simba kwa sababu anafahamika na kwa sababu mwalimu kwa vyovyote vile, nimemsikia Fadlu Davids amepewa mamlaka makubwa ya kusajili, na yeye mwenyewe amesema anataka aingie sokoni kwa maana ya kupendekeza aina ya wachezaji ambao anawataka. Kwa hiyo nafikiri atakuwa amemuona na mwisho siku tutakuja tuone matokeo mazuri.
Tunaweza tukasema anaweza akaingia kwenye kikosi moja kwa moja cha Simba kutokana na eneo analolicheza, maanake eneo la Ateba na Mukwala, licha ya kwamba Ateba moja kwa moja, sio kusubiria benchi.
Anaweza na Anaweza. Ngoja nikwambie kitu. Walimu wanachangia kwa kiwango kikubwa sana kudidimiza vipaji vya wachezaji.
Makocha.
Kwa maana makocha. Kuna kocha anaweza kaamua tu kwa mtazamo wake, mchezaji X huyu anaanziaga tu benchi, sawa eh? Lakini ukiangalia sababu za msingi sana hazipo. Nataka nikupe mfano mzuri, sikumbuki ni kocha gani wa Simba. Kuna mtu mmoja anaitwa ni raia wa Kongo, alikuwa anachezea mbele, anachezea nafasi za nafikiri namba 9 kitu kama hicho. Alikuwa anacheza yeye Kagere Boko. Jina limenitoka kidogo, nikikumbuka nitakwambia.
Mugalu Chris.
Mugalu.
Chris Mushimba
Mugalu ukimpa nafasi 5 anaweza kafunga moja. 5 anaweza kaa 1 against 1 akapaisha. Lakini mwalimu kwa sababu yeye ana sijui ana malengo au sijajua ni nini, lakini Mugalu anahakikishiwa. Sawa eh? Kagera anaweza kaanza benchi, lakini Mugalu ana uhakika. Sawa sawa eh? Kwa hiyo mchezaji unavyomweka benchi anakosa kitu kinaitwa confidence. Yaani ule ujasiri unaondoka. Sawa sawa eh? Ujasiri ule unaondoka kabisa. Hicho ndicho ambacho kina walimu wengi sana wanakifanya, ambacho kimsingi ndio maana unaambiwa chagua mchezaji ambaye unamtaka. Kama humtaki achana naye. Kwa hiyo hoja yangu ya msingi ni nini? Kwa nini nimemkumbuka Mugalu? Mwalimu alimpendekeza Ateba mwenyewe Fadlu Davids kwamba kuna mchezaji anamjua vizuri, lakini kwa maana ya takwimu hakuwa mchezaji wa maajabu sana kwa maana ya takwimu, lakini pia uwanjani namna ambavyo amemleta mwalimu mwenyewe hakukuwa na maajabu.
Lakini Mali, katika hili umesema kwamba Ateba ni pendekezo la mwalimu baada ya usajili wa Mukwala. Manake Ateba, Fadlu Davids mwenyewe aliona kwamba hatoshi Mukwala peke yake kumpa kile ambacho nakitaka. Akaongezwa Ateba. Ateba amekuja ndiye ameonekana kushindwa kabisa wakati ni pendekezo la mwalimu. Unawezaje kuendelea kumwamini mwalimu kwamba atafute wachezaji yeye mwenyewe ilhali hata aliyemchagua ameshindwa?
Nafikiri ni makubaliano ya management. Kama viongozi wamezungumza na mwalimu, of course kimsingi mwalimu anapendekeza tunahitaji mchezaji wa design hii au unahitaji mchezaji kutoka timu X, mchezaji fulani, ukiniletea mambo yangu yatakuwa super. Maana yake viongozi wanaingia sokoni sasa. Kama utamshindwa kumpata labda kwa mfano Soa, nani atakuwa mbadala? Mbadala labda atakuwa maybe Faisal Salum, sio? Na kwa mfano natoa mfano. Unaona eh? Yaani anakupa chaguo au mapendekezo. Nataka namba 10 au namba 9 kiasilia. Acha wale wa kubumba. Yaani wale kabisa unaona kabisa huyu ni namba 9 asilia. Kama mwalimu akiwasilisha kwa viongozi au kwa kamati ya usajili, maana yake wanakwenda kufanya. Kama utamhitaji huyo mwalimu. Sawa eh? Unaweza ukaona mapendekezo ya mwalimu yanaenda kinyume na matazamio yenu. Mnaweza mkamwambia huyu hamna, au basi mkaachana na huyu mwalimu. Na mimi ninachokiona, Simba wamekubaliana na Fadlu Davids, na Fadlu Davids amewapa masharti yake kwamba kama nitaendelea kusalia mitaa ya Msimbazi, ninachotaka mapendekezo yangu 1, 2, 3 yazingatiwe. Na nasikia tajiri ameridhia.